Na popote ulipo, hujambo mtazamaji, karibu kwenye taarifa za KTN leo jioni hii. Niite Ali Manzu.
Naam, natumai siku yako imekuwa njema kama yangu ilivyokuwa. Karibu kwenye taarifa za KTN leo. Mimi naitwa Mwanaisha Chidzuga. Bila shaka Alimanzu, matukio yameweza kujitokeza hii leo, kwani ofisi ya kiongozi mkuu wa mashtaka wa serikali imetoa arifa kwamba lazima Miguna Miguna afike katika idara ya polisi na kutoa arifa ambazo anajua kuhusu ghasia za baada ya uchaguzi.
Bila shaka ni kufuatia uzinduzi wa kile kitabu chake ambacho kimegusia masuala mengi zaidi, ambapo sasa serikali imeamua kuchukua hatua. Lakini hebu tuangalie baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia kwenye vidokezo. Miguna Miguna kuhojiwa na idara ya polisi kuhusu madai ya ushahidi wa ghasia za kisiasa.
Jumba la poromoka na kuwaua watu wawili mjini Mombasa.
Waziri mkuu awasilishwa kortini kwa kutolipa kodi.
Hatimaye wanariadha waafikiana na maafisa wa riadha kuhusu siku ya kuelekea Uingereza kwa mashindano ya Olimpiki. Naam, shukran sana kujiunga nasi wakati huu. Mkurugenzi wa mashtaka wa umma amewaagiza kamishna wa polisi Mathew Iteere kumwamrisha aliyekuwa mshauri wa waziri mkuu Raila Odinga Miguna Miguna kuandikisha taarifa kuhusu wahusika wa ghasia za baada ya uchaguzi anaodai kuwafahamu. Agizo hilo limetolewa huku afisi ya waziri mkuu ikitishia kumshtaki Miguna Miguna kwa kumchafulia jina Raila Odinga. Miguna pia anadai kuwa maisha yake yamo hatarini. Zubeda Kanani na taarifa hiyo kwa ukamilifu.
Kupitia taarifa yake, mkurugenzi wa mashtaka wa serikali Keriako Tobiko amemwagiza kamishna wa polisi Mathew Iteere kumwamrisha Miguna Miguna kuandikisha taarifa kwa polisi kuhusu anayojua kuambatana na ghasia za baada ya uchaguzi. Awali afisi ya waziri mkuu ilitaja matamshi ya Miguna kuwa uvumi mtupu na kudai kuwa mahasimu wa siasa waziri mkuu Raila Odinga ndio wanaotumia jukwaa hili kumchafulia jina ili kuathiri kampeni zake za kuwania urais. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, afisi hiyo ilisema madai ya Miguna hayahitaji jibu na kuwa yanapaswa kuchukuliwa kama dharau. Zaidi, katibu msaidizi katika afisi ya waziri mkuu Caroli Omondi ameshauri mawakili wa waziri mkuu kumshtaki Miguna kwa kumharibia sifa Raila Odinga.
Calm, baby, calm.
Na kwenye taarifa yake Miguna akadai, nikinukuu, hatua hiyo ni ishara kuwa Caroli Omondi haelewi sheria, mwisho wa nukuu.
See, the difficulty with these people, why they cannot get anywhere, is that I have witnesses all over. Some of them they know, some of them they don't know, some of them are with them, some of them are not with them.
Miguna pia amedai kuwa maswahiba wa waziri mkuu wakiwemo mawaziri wanatishia maisha yake, ujumbe ambao umemjia siku moja baada ya kutueleza haya.
I don't fear a gun. Kibaki knows, Raila knows. I really don't care how many guards they have.
Tukitafakari hayo, Miguna pia amepuuzilia mbali shutuma za vuguvugu la Fora, akidai kuwa vuguvugu hilo halina ufahamu wowote kuhusiana na yanayoendelea na kwamba wanahofia ufichuzi wake unaoangazia uovu unaozingira wakuruba wa waziri mkuu.
Prime Minister, he has bigger things to do rather than answer the trash coming from Miguna.
Hii ni project ya PNU stroke G7 na ni kitu inaonekana waziwazi kwamba huyu ni kibaraka cha watu wanayetaka kuharibia waziri mkuu jina.
I've fired probably a shot in the air as a warning. Somebody wants a combat, I am ready. So let them know Miguna is ready. Please don't provoke him.
Ni dhahiri kuwa huenda kivumbi hiki kikachukua muda kutulia. Zubeda Kome, KTN Leo.
Naam, mtazamaji, basi kwenye kufuatia taarifa hiyo leo kwenye swali la kauli yako tunakuuliza, je, unaamini Miguna Miguna na ushahidi wa kutosha kuhusu ghasia za kisiasa? Je, unaamini Miguna Miguna ana ushahidi kuhusu ghasia za kisiasa?
Tuma maoni yako ukianza na ndio au la na ujumbe mfupi kwa nambari 80408040 na baadaye katika taarifa zetu za KTN leo tutaweza kusoma baadhi ya jumbe hizo.
Naam, tukiendelea na taarifa nyingine, serikali imeongezea wafanyikazi wa umma mishahara kwa asilimia 14 ikiwa ni kwenda sambamba na mkataba wa mwaka 2008 kuhusu mishahara ya watumishi wa umma.
Waziri wa Utumishi wa Umma Dalmas Otieno alitangaza adhuhuri ya leo kwamba Wizara ya Fedha tayari imeshatoa shilingi bilioni 6.8 kufanikisha malipo ya watumishi wa umma zaidi ya 100,000.7 na wengine zaidi ya maafisa 150,000 wa huduma ya vijana kwa taifa, yani NYS.
Waziri Dalmas Otieno alitoa tangazo hilo katika ofisi yake hapa Nairobi akisema nyongeza hizo ni ukarabati ambao umekuwa ukifanywa kwa awamu tangu mwaka 2007 kwenye mishahara na marupurupu ya watumishi wa umma.
This is actually a debt that had been approved before, and only payment is commencing now, 1st of July, after Treasury was able to make available the funds.
Ni nyongeza ya asilimia kati ya 17 hadi 18 kwa watumishi wa umma zaidi ya 150,000 walioko kwenye madaraja ya kazi A hadi T. Mchakato huo wa nyongeza pia umewajumuisha maafisa wa huduma ya vijana kwa taifa NYS ambao watapokea asilimia kati ya 12 hadi 22 katika madaraja ya M hadi T.
We have factored 6.8 billion in the 2012-13 budget, which has been approved by Parliament, and the awaited alignment can now be announced.
Waziri alisema kwamba hata hivyo hiyo ndiyo mara ya mwisho kwa wizara yake kuhusika moja kwa moja kwenye midahalo ya nyongeza mishahara, na kwamba sasa katiba mpya inaipa mamlaka tume ya kutathmini mishahara na marupurupu kusawazisha mishahara.
There is no way any appointment would come from outside the civil service, from the UN or from World Bank or from African Union or any other service, to allow you to join us with your package from where you came from.
Kuwepo kwa serikali za kaunti hata hivyo huenda kutaleta mabadiliko ya viwango vya mishahara na marupurupu katika kaunti zetu.
They will take over their mandate under the new constitution, but they will get the staff already performing those functions on the ground.
Nyongeza iliyotangazwa inatokana na mapendekezo yaliyowasilishwa na Wizara ya Utumishi wa Umma kwa tume ya kutathmini mishahara na marupurupu mnamo mwezi Aprili mwaka huu wa 2012. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Watu wawili wamefariki huku mmoja akiokolewa na wengine 7 wakihofiwa kufinikwa katika bohari moja la kuhifadhia nafaka aina ya mchele eneo la Shimanzi mjini Mombasa. Mkasa huo umetokea mwendo wa saa 6 hii leo pale wafanyikazi hao walipokuwa wakipakua magunia kutoka kwenye bohari hilo, na hapo ndipo yalipowaangukia. Taarifa hiyo basi inaendelea kutayarishwa, lakini itakujia kwenye muda usiokuwa mrefu. Kwingineko ni kuwa Waziri Mkuu Raila Odinga anadaiwa kutolipa kodi ya ofisi za CDF kwenye jumba linalohifadhi mradi wa ustawi wa maeneo bunge eneo la Kibera. Hii ni kufuatia ilani iliyotumwa kwenye ofisi yake ikiwa imeonya kumpeleka ama kumfikisha mahakamani katika siku 10 zijazo iwapo atashindwa kulipa kodi hiyo.
Kulingana na barua ya ilani iliyotumwa kwenye afisi za Waziri Mkuu Raila Odinga, Raila ameshindwa kulipa kodi na hata marupurupu ya utendakazi kutoka eneo la Olympic huko Kibera. Severio Makoha Musumba ambaye ni mmiliki wa nyumba hiyo amejumlisha kodi hiyo kufika shilingi 753,311 iliyojumlishwa ilipofika tarehe 18 Mei mwaka 2012. Barua hiyo inayoonya kuwa iwapo kodi hiyo haitalipwa katika siku 10 zijazo, basi mmiliki huyo Severio Makoha Musumba atakuwa hana budi ila kumpeleka Waziri Mkuu Raila Odinga kotini na kusitisha makubaliano ya kuikodisha nyumba hiyo. Nyumba hiyo iliyo na ofisi za mradi wa ustawi ya eneo bunge la Lang'ata iko katika mtaa wa mabanda wa Kibera katika eneo bunge lake. Ilani hii inasemekana kuwa ya mwisho huku mmiliki huyo akisubiri kuitumia sheria dhidi ya Waziri Mkuu. Saida Swaleh, KTN Leo.
Naam, ni takriban zaidi ya wiki mbili sasa na kesi kati ya mkurugenzi mkuu wa Shelter Afrique Alassane Ba na mkuu wa fedha Karen Kandie haijapata suluhu mwafaka. Mwanahabari wetu Hussein Mohamed alifuatilia kesi hiyo hii leo ambapo mshukiwa anaendelea kuvinjari chini ya kinga ya kidiplomasia.
Tulifika katika majengo ya Shelter Afrique hii leo ili kujaribu kuzungumza na Alassane Ba, lakini bidii na ubidifu wetu uliambulia patupu, huku bawabu akikataa abadan katan na kudokeza kuwa arifa kutoka kwa afisi ya mkurugenzi mkuu ilimweleza wasituruhusu kuingia mahala hapo. OCPD wa Kilimani Bernard Muli alidokeza kuwa wanasubiri maagizo kutoka kwa afisi ya mkuu wa sheria ili kupata mwelekeo mwafaka.
Ningetaka kusema ya kwamba polisi tumefanya uchunguzi wetu na tumefungua faili tume investigate imekuwa complete na tumeituma kwa Attorney General.
Sisi tumesema hiyo shirika Shelter Afrique iondoe ile kitu ambayo inaweka nini diplomatic immunity kwa hiyo mtu anaitwa Alassane Ba.
Na licha ya matamshi hayo ya Waziri Mkuu Raila Odinga siku ya Jumamosi baada ya KTN kupeperusha taarifa ya kipekee kwa kesi inayomkabili mkurugenzi mkuu kutoka shirika la Shelter Afrique Alassane Ba aliyemdhulumu mkuu wa fedha katika kampuni hiyo Karen Jerry Kandie. Alassane Ba, raia wa Mauritania, anadai kuwa ana kinga za kidiplomasia, walakini kipengee cha 31 katika maelewano kati ya shirika la Shelter Afrique na serikali ya Kenya kinaeleza wazi na bayana kuwa hata ukiwa na kinga hauna budi kuheshimu sheria na kanuni za Jamhuri ya Kenya. Ni takriban zaidi ya wiki mbili sasa tangu tukio hilo kujiri na hadi sasa mkurugenzi huyo hajulikani alipo, huku polisi wakisubiri itifaki zifuatwe. Swali ibuka ni je, haki kwa mwathiriwa itapatikana? Hussein Mohamed, KTN Leo.
Mahakama ya Kenya imewaachilia huru raia wawili wa Iran wanaokabiliwa na tuhuma za kuhusika na ugaidi kwa dhamana ya shilingi milioni 2 pesa taslimu kila mmoja wao na mdhamini wa shilingi milioni 5. Hapo awali upande wa mashtaka ulipinga kuachiliwa kwao kufuatia madai kwamba kuna poda ya vilipuzi ambayo haijapatikana na huenda wakapata fursa ya kukamilisha ajenda yao wakiwa huru. Mwanahabari Karen Omae na taarifa zaidi.
Mbele ya jaji wa mahakama kuu Paul Biwott, washukiwa hao wameachiliwa hadi tarehe 23 mwezi huu ambapo kesi hiyo itasikizwa tena. Akitoa uamuzi huo, Biwott aidha amewaamuru Ahmed Abalfad Mohamed na Sayed Mwansuma Savi kuwasilisha stakabadhi zao za usafiri katika mahakama hiyo. Jaji huyo vile vile amewataka wawili hao kufika katika afisi za kitengo cha kukabiliana na ugaidi kila baada ya majuma mawili. Pia wametakiwa kumweleza kamishna wa polisi mahala wanapoishi kama hatua moja ya kuwasaidia maafisa usalama katika uchunguzi, mbali na kuhakikishiwa usalama. Kulingana na wataalam, kemikali ya RDX ni hatari zaidi ikilinganishwa na kemikali ya TNT ambayo ilitumika katika kutekeleza mashambulizi kwenye ubalozi wa Marekani humu nchini na nchini Tanzania mwaka 1998. Wawili hao walitiwa mbaroni tarehe 19 mwezi uliopita na kufunguliwa mashtaka katika mahakama ya Mombasa baada ya kupatikana na kilo 15 za kemikali aina ya RDX inayotumika kutengeneza vilipuzi. Awali upande wa mashtaka ulikuwa umehofia kuachiliwa huru kwa wawili hao, kwani ulihofia kwamba huenda kuna kemikali zaidi ambazo walidaiwa kuzimiliki. Taifa la Iran limekuwa likishutumiwa vikali hasa na Marekani kuhusiana na visa vya mashambulizi ya ugaidi. Karen Omae, KTN Leo.
Naam, mtazamaji unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo. Kwenye swali la kauli yako leo tulikuwa tunakuuliza, je, unaamini Miguna ana ushahidi kuhusu ghasia za kisiasa?
Na kushiriki
Je, unaamini Miguna ana ushahidi kuhusu ghasia za kisiasa?
tuma ujumbe mfupi kwa nambari 80408040, waza na jina lako, ndio au la, na baadaye katika taarifa zetu tutaweza kusomea baadhi ya jumbe hizo, lakini kwanza tupate kamusi ya leo, alafu kwa muda usio mrefu narudi na taarifa za biashara.
Kwenye neno.
Na Naam, karibu katika sehemu yetu ya biashara, lakini kwanza tuwe radhi, kamusi ya leo hiyo imekuwa na utata. Moja kwa moja basi, huku Benki Kuu ya Kenya ikitoa maelekezo ya wazi kuhusu riba tunayopaswa kuchukua katika soko humu nchini, benki za biashara zimechelea kujibu wiki mbili baada ya kamati ya fedha kupunguza misingi ya mikopo kutoka asilimia 18 hadi asilimia 16.5. Kwa sasa ni benki 10 tu ndizo zimepunguza viwango vya riba. Hii sasa imezua wasiwasi kwa wakopaji wengi ambao wamekuwa wakipambana na bei ya juu ya riba. Hivi sasa Kenya ina zaidi ya benki 45 zilizo na leseni, huku sita kati yao zikiwa na sehemu kubwa ya soko humu nchini. Benki za kama vile Equity, benki ya KCB, benki ya National na ile ya Cooperative hazijatoa dalili zozote za kupungua kwa viwango vya riba. Naam, hayo ni vile mambo yalivyokuwa katika soko la hisa na la fedha la Nairobi.
Naam, karibu tena mtazamaji. Huenda uchunguzi wa jopo kazi ambalo lilibuniwa kuchunguza kifo cha aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani mwenda zake George Saitoti na naibu wake Orwa Ojode ukakamilishwa mwaka ujao. Haya ni kulingana na mapendekezo yaliyotolewa na mawakili, ikiwa ni siku ya kwanza ya jopo kazi hilo chini ya Jaji Kalpana Rawal kuanzisha uchunguzi wao, huku siku hiyo ya kwanza ikikumbwa na mtafaruku wa mahali mabaki yatakapochunguzwa. Saida Swaleh anatuarifu zaidi.
Ilikuwa ni zamu ya kikosi cha makamishna pamoja na mawakili kutoka kwenye familia za waliofiwa na mawakili kutoka kwenye afisi ya kiongozi wa mashtaka kukutana kwa mara ya kwanza tangu ajali ya ndege katika eneo la Kibiku na kudokeza kwamba mabaki ya ndege hiyo iliyoangamiza aliyekuwa waziri wa usalama mwenda zake George Saitoti na naibu wake Orwa Ojode pamoja na maafisa wanne yangesafirishwa hadi Ufaransa kwa uchunguzi wa kina. Ila mawakili wa familia zilizofiwa walipinga uamuzi huo.
I haven't heard either from the assisting counsel or from the family's counsel how we intend to send those components and which components for the scientific analysis.
Let me very firmly indicate our position. France is not an option. Tim Carter has 50 years experience. Any item taken to France, he has a problem with getting results. So let's look at other destinations other than France. With France, we'll have substantial difficulties because that's the beginning of yet another probe.
Mashahidi 80 wanatarajiwa kuwasilisha ushahidi wao kuhusu kandarasi ya ndege hiyo pamoja na matumizi na hifadhi ya ndege hiyo na utendakazi wa marubani. Huenda kuwa uchunguzi huo ukakamilishwa mwaka ujao, ikikisiwa shahidi wa mwisho atasikizwa tarehe 16 mwezi Disemba mwaka 2012. Jopo hili limekomesha kikao chake cha kwanza huku likitarajiwa kufikisha shahidi wake wa kwanza tarehe 23 Julai mwaka huu ili kuzungumzia masuala ya kandarasi ya ndege hiyo. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.
At UAP, we enhance lives across Africa.
UAP. Better, simple life.
In John's life, action runs non-stop. Now I can't be with him all the time, 24 hours a day. That's why I've given him Dettol Soap's Non-Stop Protection, which gives him 24 hours protection from germs. In the morning when he faces germs, afternoon when he's up to mischief, playing in the evening. Non-stop protection keeps going on and on,
Indeed, Dettol Soap's non-stop protection formula has the power of Dettol, which gives non-stop protection from germs for 24 hours.
all day and all night.
Mother's weapon for non-stop protection. Dettol, be 100% sure.
Pata ukweli wa mtambo wako leo. The dangers of using counterfeit phones. Counterfeit phones do not follow safety standards during their manufacture and their use could affect your health. Counterfeit phones are impossible to trace if stolen and difficult for law enforcement agents to track down if used for criminal activities.
Dial *#06# to retrieve the 15-digit IMEI number and send an SMS with that number to 1555. Pata ukweli wa mtambo wako leo.
My name is Mark Juma Mtambo.
All counterfeit mobile phones will be switched off by September 30th this year.
African dishes in association with Golden Fry. How to prepare mahamri. Ingredients: 3 cups all-purpose flour, 1 level teaspoon dry yeast, 1 tablespoon Bidis margarine, 1 egg, 3/4 cup sugar, 1 cup coconut milk, half a cup milk optional, 1 teaspoon cardamom powder, Golden Fry oil for frying. Instructions. In a glass bowl, mix the eggs, milk, Bidis margarine, coconut milk, cardamom and sugar until smooth. In the mixture, add the flour and knead into smooth and elastic dough. Divide the dough into 4 portions, then set aside covered with a kitchen cloth and leave in a warm place to rest for 1 to 2 hours. If the dough is not elastic enough, add some all-purpose flour. After 1 to 2 hours, lightly knead the dough well and roll out, rolling in one direction to half an inch thick. Cut into triangle shapes. In a deep frying pan, heat the Golden Fry oil. Once hot, deep fry the triangular shaped dough until golden brown on both sides. Drain on kitchen paper, sprinkle lightly with icing sugar, then serve.
Golden Fry. Fries more, lasts longer.
That's right. Yeah, I wanna see. Milk.
Chest to chest,
Only Nivea Body Milk works with your skin's natural moisturization process from the inside using Hydra IQ,
nose to nose, palm to palm. We were always just that close. So how come when I reach out my finger,
keeping your skin touchably smoother for longer.
it seems like more than distance between
If your skin could choose, it would choose Nivea. Nivea Body Milk.
this California.
100 years of skincare for life.
From on-road to off-road, from off-road to no road.
If it's rough, rugged, and dependable off-road driving you want, then go for the 4.2-liter Nissan Patrol pickup. The Patrol is full of ferocious power and a never-say-die attitude that has given it its legendary status. The Patrol has the perfect mix of style and brute performance to help make light work of daunting terrain. Its superior off-road performance comes courtesy of its all-terrain suspension, impressive torque delivery, and a wide array of features to help you take on your chosen turf.
Nani kama Nissan?
Escape to a world of freshness. Indulge in fragrance. This is a life full of flavor. So enjoy good health and new beginnings. Welcome to Pwani Life.
Habari njema kwa Wakenya wote kuhusu tume mpya ya uchaguzi isiyoegemea upande wowote.
IEBC, your vote, your future.
Naam, karibu kwenye taarifa za KTN leo michezo, ambako wanariadha wa Kenya wataanza kusafiri kuelekea jijini London kule nchini Uingereza kuanzia tarehe 22 ya mwezi huu, licha ya wao kutaka kusafiri kuanzia tarehe 30, kwani shindano la kwanza ambalo Kenya itashiriki litaandaliwa tarehe 3 mwezi Agosti. Hayo ni kwa mujibu wa maafisa wakuu wa michezo humu nchini. Huyu hapa mwanahabari Victor Ogale na taarifa kamili kutoka uga wa Kasarani.